Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Kipengele cha somo, andika nini maana ya majira. Kipengele cha somo la leo ambalo tunakwenda kutazama kinasema nini maana ya majira. Nimesema ule ukurasa wa 3 wa sehemu ya kwanza ya somo letu la maombi ya kukamata majira na nyakati. Sura ile ya 3, ukurasa wa 3 pale tunasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10, na tutasoma sura ya 4 na ule mstari wa 22. Fungua Biblia yako, na wewe mwenye Biblia, na wewe mwenye kitabu, na wewe mwenye daftari, tafadhali andika neno hili, Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Tutasoma sura ya 4 mstari 1 mstari wa 22. Maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa 9, hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Biblia inasema ule mstari wa 3, mtu huyu alikuwa akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni akiwakazia macho pamoja. Biblia inasema wakiingia hekaluni ili aombe sadaka, aombe sadaka na kupewa sadaka. Mstari wa 4 Biblia inasema na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Hebu sema tumtazame Yesu. Maandiko yanasema mstari wa 5, akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilichonacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Biblia inasema akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu, akirukaruka na kumsifu Mungu. Biblia inasema mstari wa 9, watu wote walipomwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa ni yeye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakasajabia mambo yale yaliyompata. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, habari inamalizika mstari wa 22 pale. Mstari wa 22 ya Matendo ya Mitume ile sura ya 4, maandiko yanasema maana umri wake yule mtu aliyefanywa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Narudia tena, maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Ongeza andiko lingine, Mhubiri sura ile ya 3. Mhubiri sura ile ya 3, mtumishi wa Mungu Sulemani anaandika mithali hii, kitabu cha Hekima, kitabu cha Hekima cha Sulemani sura ile ya 3. Mhubiri sura ile ya 3, Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Hebu sema, kwa kila jambo kuna majira yake. Biblia inasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe yaliyotupwa, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Ile mstari wa 6, mhubiri anasema wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunapokwenda kwenye somo letu la maombi ya kukamata majira nyakati, ni vyema tukaangalia nini maana ya majira. Hicho ndio kipengele ambacho tunakitazama mchana wa leo. Nini maana ya majira? Kwa lugha ya Kigiriki inaitwa kairos. Naposema majira kwa lugha ya Kigiriki inasema kairos au Kiyunani. Kwenye kitabu chetu pale ukurasa wa 3, majira ni vipindi vyenye kutambulisha au vyenye kutambulishwa na matukio fulani. Majira ni vipindi au ni kipindi kinachotambulisha tukio au matukio fulani yanayotokea wakati fulani. Nami napenda nikutie moyo ndani mwa majira ya Januari, unapofungua mlango kwenda majira ya Februari, yako mambo ya msingi ambayo Bwana atayafanya kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi zako za mikono. Maana Bwana wa majira atashuka na kuyageuza yale majira mabaya na kuyaweka majira mazuri katika jina la Yesu aliye hai. Mpige Bwana makofi ya shangwe kabisa Mungu wetu aliye hai. Kwenye somo letu hapa kuna mafafanuzi mazuri. Twende kwenye muktadha wa utangulizi hapa. Ndani mwa majira kuna misimu, season, inayoeleza matukio fulani yanayotukia. Ndani mwa majira iko misimu, na mwandishi anaeleza, anasema tunapojifunza maombi ya kukamata nyakati na majira, kila moja anatakiwa afahamu mambo muhimu. Hebu sema mambo muhimu. Lazima afahamu mambo muhimu ndani ya mwaka mzima wenye siku 365. Maisha yako lazima yaongozwe na maono ndani mwa nyakati na majira. Maono ulionayo yamebebwa ndani mwa nyakati na majira. Maono ulionayo kwa ajili ya kazi ya mikono, maono ulionayo kwa ajili ya uchumi, maono ulionayo kwa ajili ya mipango yako, maono ulionayo kwa ajili ya kazi zako, maono ulionayo kwa ajili ya biashara yako, yamebebwa ndani ya majira na nyakati. Mwandishi anaeleza, anasema ni vema kulifahamu kusudi la maono yako ndani mwa somo hili ili uweze kukamata nyakati na majira. Maana yake kila moja tunapoanza mwaka huu wa 2022, kila moja lazima awe na maono ya kukamata majira na nyakati ndani ya maisha yake. Kuna mambo ambayo Bwana atayafanya kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, mpaka watu watashangaa. Haleluya! Vigeregere tena kwa Yesu Mungu aliye hai. Maana yake ndani ya mwaka huu Bwana ameuamuru msimu mzuri kwa ajili ya kazi zako za mikono. Bwana ameamuru msimu mzuri kwa ajili ya biashara yako. Bwana ameamuru majira mazuri kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Kairos, majira. Hebu sema majira. Mpige Bwana makofi ya shangwe kabisa Mungu wetu aliye. Punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako, leo Bwana atanibariki tena. Mwambie tena kwa sauti, leo Bwana atanibariki tena. Yale yaliyokusudiwa ndani ya mwaka huu lazima yanipate kwa jina la Yesu. Sema tena, lazima yanipate kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, lazima yanipate kwa jina la Yesu. Biblia inasema, Dr. Luka anaandika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, habari ya mtu mmoja aliyekuwa amekaa kwenye mlango wa hekalu, mlango wa mzuri. Alikuwa amekaa zaidi ya miaka 40 akitaraji kupata kitu, lakini Biblia inasema majira alipowajia hakukaa tena kwenye mlango mzuri, alitoka huku akirukaruka. Na hata ndani mwa ibada hii, ndani mwa maombi haya ya kukamata majira na nyakati, hautakaa kwenye hali ulionayo, hautakaa kwenye utasa ulionao, hautakaa kwenye majira mabaya. Bwana anakwenda kuyageuza majira mabaya, anakupa majira yenye amani, yenye amani, yenye baraka, yenye utele, yenye afya, yenye pumzi, yenye neema. Maana ni majira yaliyoamriwa na huyu Yesu aliye hai, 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 hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpige Bwana makofi ya shangwe kabisa Mungu wetu aliye hai. Biblia Takatifu inasema hapa wakina Petro na Yohana, hawa ni nguzo ya kanisa, wanakwenda kuabudu, wanakwenda kusali majira ya saa 9. Hebu sema majira ya saa 9. Katika kalenda ya Kiyahudi maana yake ni majira ya alasiri. Hawa mitume watumishi wa Bwana wanakwenda kuabudu kama desturi yao. Na ndiyo maana hata sisi ndani ya desturi yetu tumekuja kuabudu. Kuna mambo mazuri ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kazi ya mikono yetu, kwa ajili ya biashara yetu. Na ndiyo maana hatuachi kumwomba Bwana, hatuachi kukutana, hatuachi kukaa kwenye mpango wa Mungu, hatuachi kukaa kwenye uwepo wa Bwana mpaka tupate jibu. Haleluya! Hebu sema mwaka huu ni mwaka wa majibu kwangu. Sema tena, mwaka huu ni mwaka wa majibu kwangu. Vigeregere tena, makofi yako ya shangwe, vigeregere tena. Pale makofi, kule nyuma makofi. Haleluya, haleluya. Tusome kitabu kile tulichosoma cha msingi. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema basi Petro na Yohana walikuwa kikwea pamoja, kukwea pamoja, kukwea pamoja. Maana yake hawa walikuwa na partnership kwenye ministry, walikuwa na umoja kwenye kazi ya injili, walikuwa na umoja kwenye huduma. Maandiko yanasema wakakwea pamoja, wakakwea pamoja.
Iko siri ya kukwea pamoja kwa ajili ya kufanya jambo fulani, na ndiyo maana mtumishi wa Mungu Kingu alieleza habari ya connection. Maana yake iko network ambayo unaipata unapokwea pamoja. Unapokwea pamoja, kuna mahali ambapo utakapokwea pamoja Bwana naye atajithibitisha kwenye maisha yako. Sema amen. Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa 9, saa ya kusali saa 9, majira ya kusali majira ya saa 9, majira ya kusali hapa kwetu majira ya saa 2 mpaka saa 6 au saa 7 ile Jumamosi na Jumapili. Kuanzia majira hayo Bwana anakuwepo kwa ajili ya kukutana na mtu anayekwea kuja kukutana naye. Haleluya! Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa Mungu wetu ali hai. Maandiko matakatifu yanasema wakati wakuwa wanaenda kama desturi yao, wanakwenda kufanya ibada. Maandiko yanasema wakakutana na huyu mtu ambaye amewekwa ndani ya hekalu, ameweka nje ya hekalu, amewekwa mlango wa kuingilia hekalu wakati wote, ameweka wakati wa kuingilia hekalu, ameweka wakati wote, wakati wote amekaa pale. Maandiko yanasema mstari wa pili, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu. Maana yake kila wakati asubuhi wanamchukua, jioni wanamrudisha nyumbani. Maana yake ni kiwete, ni mtu asiyojiweza. Kila siku amewekwa mahali fulani, amewekwa mahali fulani. Kuna mahali ambapo upo ndani ya mwaka huu, Bwana atakupandisha maeneo mengine. Sema amen. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa Mungu wetu aliye hai. Wangapi wana amani? Hebu punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu tena. Haleluya. Kwa kwenye lango la kuingilia ndani ya hekalu alikuwepo kiwete. Lakini hawa watumishi wa Mungu walikuwa na neno la majibu ili kurejesha nyakati nzuri kwa huyu kiwete ambaye alikuwa amekata tamaa. Kiwete alikuwa haoni mwelekeo, lakini Petro na Yohana wakampa real direction, wakampa mwelekeo. Na hata ndani mwa ibada hii, ndani ya miezi mitatu utapata mwelekeo, mwelekeo wa kibiashara, mwelekeo wa ndoa, mwelekeo wa uchumi, mwelekeo wa kazi. Utapata mwelekeo, utapata mwelekeo, utapata mwelekeo. Kama una mwelekeo, Bwana atakupa mwelekeo, nawe hautaonekana kama 2021, utaonekana kama 2022, kwa sababu Bwana amekupa mwelekeo. Nami napenda nikwambie, Bwana anakwenda kuyaamuru majira ya uelekeo mpya kwenye maisha yako. Hata kama ulikuwa umechoka, maisha haya kuchoka choka, hautakaa kwenye kuchoka, maana utainuka ukiwa na afya njema, utainuka ukiwa na uchumi mwema, utainuka ukiwa na ndoa njema, utainuka ukiwa na nguvu njema, maana majira mengine yamekuja kwenye maisha yako na Bwana ameamuru. Bwana akiamuru hakuna anayezuia. Bwana akiamuru hakuna anayezuia, hakuna anayezuia, hakuna anayezuia. Hata kama kuna maneno yazuia, lakini leo mwaka 2022 hakuna maneno yatakayozuia yale Bwana aliyoyaamuru, hakuna yatakayozuiliwa yale Bwana aliyoyaamuru, kwa sababu amenena kwenye kinywa chake, nayo yatakuwa kama alivyonena. Haleluya, haleluya! Mpige Bwana makofi ya shangwe kabisa Mungu wetu aliye hai. Wangapi wanaamini kwamba wataona mwelekeo? Mwambie jirani yako, my friend, nitaona mwelekeo. Sema rafiki yangu, mwaka huu unavyoniona utaona mwelekeo mpya. Mpige Bwana makofi ya shangwe kabisa Mungu wetu aliye hai. Lakini mwelekeo mpya hawezi kutokea hivi hivi. Japo kwa tunasema kuna mwelekeo mpya, lakini kuna vizuizi. Andika vizuizi. Vizuizi 16 vinavyokamata majira ya kiroho na kiuchumi. Vizuizi 16 vinavyokamata majira ya kiroho na kiuchumi. Leo nitaongea vizuizi 6 tu, na kama unaweza ukaandika pembeni pia ukaongezea, sio mbaya. Kwenye ule ukurasa wetu wa 15 wa kitabu chetu pale, viko vizuizi 16 vinavyokamata majira na nyakati kiroho na kiuchumi. Mimi nitaongelea vizuizi 6. Kizuizi cha kwanza ambacho kinawazuia watu wasifike kwenye majira ambayo Bwana amekusudia wafike. Kizuizi cha kwanza kinaitwa njia mbaya au tabia za uovu. Njia mbaya au tabia za uovu. Njia mbaya au tabia za uovu. Tabia za uovu au njia mbaya zimewafanya watu wengi wasifike kwenye majira ambayo Bwana amekusudia wafike kwenye hayo majira. Tabia mbaya, tabia za uovu, njia mbaya. Hebu sema njia mbaya. Rudia tena, sema njia mbaya. Andika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 17 na ule mstari wa kwanza mpaka 23. Wafalme wa Pili sura ile ya 17 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 23 pale. Biblia Takatifu inasema, Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema katika mwaka wa 12 wa Ahazi mfalme wa Yuda, Hoshea mwana wa Ela alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria, akatawala miaka 9, miaka 9. Biblia inasema akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Maandiko yanasema ila si kama wafalme wa Israeli waliomtangulia. Maandiko yanaeleza naye Shalmanesa mfalme wa Ashuru akakwea juu yake, Hoshea akawa mtumishi wake, akampa kodi. Mstari wa 4 Biblia inasema mfalme wa Ashuru akaona fitina katika huyo Hoshea, kwa maana alikuwa ametuma wajumbe kwa So. Hebu sema So. Mfalme wa Misri, wala hakumletea kodi mfalme wa Ashuru kama alivyofanya mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru akamfunga akamtia kifungoni. Biblia Takatifu inasema ndipo mfalme wa Ashuru akakwea katikati ya nchi yote, akaenda Samaria, akauvamia, akausuru miaka 3, akautawala. Maandiko yanasema katika mwaka wa 9 wa Hoshea, huyo mfalme wa Ashuru akautwaa Samaria, akawahamisha Israeli mpaka Ashuru, akaweka katika Hala na Habori karibu ya mto Gozani na katika miji ya Wamedi. Hebu sema miji ya Wamedi. Maandiko yanasema yalitukia hayo kwa sababu wana wa Israeli yalitukia hayo kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, watoke chini ya mkono wa Farao mfalme wa Misri, wakaacha miungu mingine. Biblia inasema wakaziendea sheria za mataifa ambao Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli, na sheria za wafalme wa Israeli walizozifanya. Tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema juu ya Bwana Mungu wao, wakajijengea mahali pa juu katika miji yao yote, kutoka mnara wa ulinzi hata katika miji yenye boma. Wakajisimamishia nguzo na maashera juu ya kila mlima mrefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi wanajenga madhabahu. Wakafukiza uvumba huko katika kila mahali Pa juu kama mataifa walivyofanya, ambao Bwana aliwafukuza, ambao Bwana aliwafukuza mbele yao. Wakaunda mambo mabaya ili wamkasirishe Bwana, wakatumikia sanamu ambazo Bwana aliwakataza akasema, msitende jambo hili. Pamoja na hayo, Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na kila mwonaji akisema, geukeni. Maandiko yanasema na kuziacha njia zenu mbaya. Hebu sema njia mbaya. Maandiko yanasema mkazishike amri zangu na hukumu zangu sawa sawa na ile sheria yote niliyowaamuru baba zenu, Biblia inasema nikawapelekea kwa kinywa cha manabii watumishi wangu. Walakini hawakutaka kusikia, bali walifanya shingo ngumu zao, walifanya shingo zao kuwa ngumu kama shingo za baba zao wasiomwamini Bwana Mungu wao, wakazikataa sheria zake na agano lake alilofanya baba zao na shuhuda zake alizowashuhudia, wakafuata ubatili. Hebu sema kufuata ubatili. Wakawa ubatili, nao wakaandamana mataifa. Biblia inasema waliwazunguka ambao Bwana alikuwa amewaagiza wasitende kwa mfano wao. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha Bwana. Biblia inasema mstari wa 18, na hiyo Bwana akaghadhibikia Israeli sana, akawahamisha mbali na uso wake, wala hapana aliyesalia ila kabila ya Yuda peke yake. Hata na watu wa Yuda hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe. Basi Bwana akakikataa kizazi cha Israeli, akawatesa na kuwateka nyara, hata alipokwisha kuwatupa watoke machoni pake. Biblia inasema maana walijitenga mbali na Israeli na nyumba ya Daudi, nao wakafanya Yeroboamu mwana wa Nebati kwa mfalme. Yeroboamu akawavuta Israeli wasimfuate Bwana, akawakosesha kosa kubwa. Mstari ya 22 Biblia inasema nao wana wa Israeli wakaendelea katika dhambi zote za Yeroboamu alizozifanya, hawakujiepusha nazo. Hata Bwana akawaondoa Waisraeli wasiwe mbele zake, kwa vile alivyosema kwa kinywa cha watumishi wake wote manabii. Basi Israeli walichukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe waende nchi ya Ashuru hata hivi leo. Haleluya. Biblia inaeleza kwa habari ya kizuizi cha kwanza kwamba kizuizi ambacho kimekamata majira ya watu wengi wasivuke kwenye maeneo mbalimbali. Jambo la kwanza ni njia mbaya, njia mbovu, njia za uovu. Maandiko yanaeleza habari ya mfalme mmoja, Mfalme Hosea, ambaye alipewa dhamana kwa ajili ya kuliongoza taifa la Israeli. Maandiko yanasema kwa sababu huyu mfalme Hosea akawa anaabudu miungu mingine na kufanya uovu machoni pa Bwana, Bwana akamtia mikononi kwa mfalme wa Ashuru, akamtia mikononi. Wako watu wengi majira yao yametiwa kwenye mikono ya Waashuru. Ndani mwa ibada hii, hiyo mikono ya Waashuru iliyowakamata, Bwana anakwenda kuikatilia mbali, nao watatoka, nao watatoka wakiwa na furaha tele. Haleluya! Mpige Bwana makofi ya shangwe kabisa. Mungu wetu aliye hai. Punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Vigeregere tena kwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mpe tena makofi ya shangwe na vigeregere Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Shalmaneser mfalme wa Ashuru akakwea kwa Hosea Akamkamata kwa sababu alileta fitina, hawataka kulipa kodi. Wana wa Israeli wakakamatwa, wakawekwa chini ya dola ya Ashuru. Miaka ya 722 kabla ya Kristo kuzaliwa, dola ya Ashuru ilikuwa inatawala kwa nguvu. Miaka ya nyuma, miaka 700, miaka 800 kabla ya Kristo kuzaliwa, dola ya Ashuru ilikamata maeneo na maeneo. Wale ambao walikwenda kinyume na maagizo ya Mungu, hata kama wanaita taifa la Israeli, walikamatwa na kupelekwa kwenye mateka kifungoni. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru, dola ya Ashuru ikapata nguvu. Baada ya kuanguka dola ya Misri ikapata nguvu, dola ya Ashuru wakakamatwa. Wana wa Israeli wanajiita taifa la Mungu, lakini kiko kiini ambacho kilibadilisha majira yao. Baada ya kufanya ibada ya maana, wao wanafanya ibada ya miungu. Mungu akawapiga kwa sababu ya njia mbaya, akapiga majira yao. Hawakuona neema yoyote, hawakuona kazi zozote, maana ameamua. Mungu akiamua hakuna anayezuia. Maandiko anasema wana wa Israeli wakachukuliwa wakapelekwa utumwani Ashuru, hadi leo hawajarudi yale makabila 10 ya kaskazini mwa taifa la Israeli. Maana Israeli ni makabila 12, makabila mawili yalisharudi, makabila 10 mpaka leo tunayasubiri yarudi, hayajarudi. Maana dola ya Ashuru imewakamata, imewatia mikono. Na yako mambo mengi ndani ya maisha ya watu yamekamatwa, yako Ashuru. Ndani mwa ibada hii Bwana anakwenda kutoa mali zako zilizochukuliwa Ashuru, kazi yako iliyochukuliwa Ashuru. Lakini kwanza lazima tuanze na toba, lazima njia mbaya ziachwe, uovu uache. Wana wa Israeli walichukuliwa kwenda Ashuru, wakapelekwa kwa sababu walitenda maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akaghadhabika, akasema nakasirika, akasema nakasirika. Wako wanadamu wanaomkasirisha Bwana, yamkini ni wewe unayenisikiliza, lakini Bwana anasema rejea mbele za Bwana ili dhambi zako zipate kufutwa. Rejea mbele za Bwana ili dhambi zako zipate kufutwa. Wana wa Israeli wanatumikishwa na Waashuru, japokuwa wanaitwa taifa la Israeli, japokuwa wanaitwa taifa la Kiyahudi, lakini bado wanatumikishwa kwenye mikono ya Waashuru. Lakini leo utakapogeuka, kila mateka waliokuteka, kila mateka waliokuteka watapigwa, nawe utatoka ukiwa mzima, nawe utatoka ukiwa na afya njema. Kwa nini? Kwa sababu unarudi kwenye msingi wa Mungu aliye hai, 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 hai. Haleluya! Vigelegele tena kwa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Haleluya! Maandiko matakatifu yanasema kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 17. Wakolosai sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza hadi 17. Nitasoma maandiko machache tu. Paulo mtume anawaandikia Wakolosai kuwajengea msingi wa mafundisho ya imani. Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Maana tumeona mhubiri anasema kuna wakati wa kutafuta, kuna wakati wa kukosa. Sasa wakati wa kutafuta, Biblia inatuhimiza tuyatafute yaliyo juu, ambako Kristo Yesu aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye hai, aliye uhai wetu, ndipo nanyi au ninyi mtafunuliwa pamoja katika utukufu. Maandiko yanasema majira ya utukufu yanapokuja ufanye nini? Nini unatakiwa ukiepuke ili vikwazo viondoke? Hii Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Kilichowapeleka wana wa Israeli utumwani Ashuru ni kwa sababu ya kuabudu miungu migeni, kutengeneza madhabahu na sanamu. Hapa Agano Jipya maandiko yanasema Mtume Paulo anasaisha ibada za sanamu ni nini? Maana yake Biblia inasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa maana kwa ajili ya mambo haya huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali. Nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu, msiambiane uongo, na kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale, tazama na matendo yake. Biblia inasema mkavaa utu mpya unaofanywa upya mpate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliwaumba. Hapo hapana mataifa wala Myahudi, hapana Myunani wala Myahudi, kutailiwa wala kutokutailiwa, mgeni au mshenzi, mtumwa wala muungana, bali Kristo ni yote katika yote. Hebu sema Kristo ni yote katika yote. Rudia tena, sema Kristo ni yote katika yote. Biblia inasema Mtume Paulo anawaandikia Kolosai, kanisa hili ambalo lilipoteza mwelekeo wa kiimani, lilipoteza majibu ya Mungu. Maandiko yanasema warudije ili vikwazo vya imani viondolewe, warudi kwenye msingi wa kweli wa imani. Maandiko yanasema hawa Wakristo, hawa wacha Mungu wanatakiwa kuyatafakari yaliyo juu. Hebu sema kutafakari yaliyo juu. Ni muda gani unatenga? Ni majira gani yatenga kwa ajili ya kumtafakari Mungu? Ni majira gani yatenga kwa ajili ya kumwabudu Bwana? Ni majira gani unayatenga kwa ajili ya kumwomba Bwana? Ni majira gani unayatenga kwa ajili ya maombi? Ni majira gani? Biblia inatuamrisha, inasema yafikirini yaliyo juu ambako Kristo aliko. Kristo aliko, Yesu Bwana kule aliko ndiko kuna ufalme, ndiko kwenye majibu, ndiko kwenye ustaarabu, ndiko kwenye kanuni, ndiko kwenye sheria. Kristo aliko. Hebu sema Kristo aliko. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu aliye hai. Maandiko yanasema tahadhari ya mambo kadha wa kadha, ya ziko tamaa mbaya, yako mambo mawazo mabaya ambayo kila mmoja lazima ajiepushe nayo. Kwa nini? Katika hayo huja ghadhabu ya Mungu ikawakanyaga, ikawaharibu, ikawahukumu sawa sawa na matendo yao. Lakini Biblia inasema, lakini kama tukikubali kugeuka leo, tukageuza mawazo yetu, tukageuza matendo yetu, tukamuishia Bwana, kila kikwazo ambacho kimewekwa kwenye maisha yetu lazima kitaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu aliye hai. Punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Mpe tena Yesu makofi pale. Vigeregere tena makofi pale. Kwa mama pale vigeregere, wa binti pale vigeregere. Haleluya. Haleluya, haleluya. Biblia inaeleza mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anaeleza, anasema katika nyinyi hapo zamani mlitembea katika hayo. Kama zamani ulikuwa unatukana, kama zamani ulikuwa unaongopa, kama zamani ulikuwa na tabia fulani fulani, lakini wewe sio mtu wa zamani. Mwambie yako, mimi sio mtu wa zamani. Old fashion. Sio mtu wa zamani, sio fashion ya zamani iliyopitwa na wakati. Mimi ni mtu wa kisasa. Sema amen. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa kisasa. Ni majira ya sasa, sio majira yaliyopita. Haleluya. Wayahudi walikuwa na desturi na mila zao, na ili ukubalike kuwa Myahudi kweli kweli, kama wewe sio Myahudi, umejiandikisha Uyahudi, ulitakiwa uingize toharani. Tohara ilikuwa ni njia ya kuwapeleka watu nyikani na kuwachinja au na kuchinja govi zao na kutoa nyama ya juu kwa visu vya mawe, ili kuwaingiza wao Wayahudi kweli kweli, wakubalike kwenye Wayahudi.
Lakini leo tohara ya rohoni ambalo ni neno la Mungu, leo hii tunapoendelea kulisoma neno hili linazalisha tohara ya rohoni, linaondoa uchafu, linaondoa matukano, linaondoa hasira. Neno hili linakutahiri rohoni, unakuwa safi kweli kweli. Haleluya! Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu aliye hai. Haleluya! Mpe tena Yesu makofi pale kabisa, vigeregere tena kwa Yesu. Maandiko anasema hapa, anasema hakuna Myahudi wala hakuna Myunani, hakuna Myahudi wala hakuna Myunani, hakuna Myahudi kwa kuzaliwa kwa damu wala hakuna mataifa. Maana yake hata kama sisi other nation without Jewish nation, maana yake si nje ya taifa la Israeli, japokuwa sisi sio wazaliwa wa damu wa Israeli, lakini kwa kuyakabidhi maisha yetu kwa Yesu, sisi tumefanyika kwa wana wa Ibrahimu kwa imani. Na ndiyo maana leo baraka za Ibrahimu lazima zije kwenye maisha yetu, zije kwenye uchumi wetu, zije kwenye kazi za mikono yetu, zije kwenye afya zetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wana wa Ibrahimu kwa imani. Haleluya! Hebu sema mimi ni mwana wa Ibrahimu kwa imani. Warumi sura ya 4 inaeleza kuanzia mstari wa kwanza mpaka ile mstari wa 23, inaeleza kwa habari ya baraka za wana wa Ibrahimu. Maana yake ni kwamba baada ya kuacha njia baya, Mungu anayageuza mabaya, Mungu anayeondoa mabaya. Na hata ndani mwa ibada hii, kwa sababu ni ibada ya kukamata majira na nyakati, wewe ambaye haujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo hii achana na tabia za zamani, anza upya kwa Yesu, na huyu Yesu ataingia ndani ya maisha yako, ataweka makao, atayaamuru yale majira uliokuwa unapigwa na wachawi, yale majira uliokuwa unapigwa na wafuga majini, yale majira uliokuwa na rogwa rogwa, yale majira uliokuwa unasumbuka, yale majira ya tabu na magonjwa yataondoka, na Bwana atayaamuru majira mapya yaje kwenye maisha yako. Biblia inasema Wakorinto wa pili sura ya 7 na ule mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, majira yamekuwa mapya, ya kale yamepita, ya zamani yamepita, tazama majira yamekuwa mapya. Hata leo ndani mwa ibada hii yako majira mapya, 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 pale kwenye ndoa, pale kwenye uchumi, pale kwenye elimu, yako majira mapya. Mwalimu alipokuwa anafundisha alisema alipata 7 chini ya 100, lakini akajua haya sio majira ya kupata 7 chini ya 100, akajiongeza. Na hata ndani mwa ibada hii tunajiongeza katika jina la Yesu, tunajiongeza, tunakwenda tunafuta 7, tunaweka 100, 100%. Hata leo napenda nikwambie ni majira ya kuandika 100% kwenye uchumi wako, ni majira ya kuandika 100% kwenye kazi ya mikono yako. Hata kama kuna watu walikuandikia 0, leo 0 inafutwa, inaandikwa 100, 100, 100, 100, 100, 100. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hata wakina majira, yale majira ya yule kiwete yalifutwa, japokuwa alikuwa kwenye majira mabaya, yale majira yalifutwa. Na hata leo unaporudi ukaanza upya, majira mabaya yanaondoka. Hebu sema majira mabaya toka kwenye uchumi wangu, majira mabaya toka kwenye ndoa yangu, majira mabaya toka kwenye kazi ya mikono yangu, majira mabaya toka kwenye elimu, majira mabaya toka kwenye kazi, toka kwenye uchumi. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigeregere kabisa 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 kabisa. Kizuizi cha pili ambacho unahitaji kushughulika nacho ni hali ya uwete. Hali ya uwete ambayo tumesoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Biblia inasema katika mlango wa uzuri alikuwepo kiwete. Si kwamba kiwete alikuwa na jina. Na ndiyo maana Biblia ukiona ili uweze kupata taarifa za mtu fulani, wakiona tu kuna sifa fulani imetajwa, waandishi walikuwa wanaandika haraka sana maeneo ya ukahaba, wanaandika swala ukahaba, mwanamke kahaba. Si kwamba hana jina, kuna hali ambayo mtu ameipitia, kuna majira ambayo mtu ameyapitia. Na hata huyu kiwete alipitia hali ya uwete, hali ya mafundo kwenye miguu yake. Yamkini hata wewe unapita kwenye mafundo kwenye ndoa yako, imefanywa kwa kiwete, lakini ndani mwa maisha yetu, ndani mwa maombi, ndani mwa nyakati, ndani mwa sadaka, ndani mwa kuabudu, ndani mwa kukesha, hata leo yako mambo, yako mafundo yanakwenda kuondolewa katika jina la Yesu aliye hai, maana mafundo yote yataondolewa. Sema amen. Biblia inasema kiwete huyu alikuwa amekaa kwenye mlango mzuri, hawezi kutembea. Wako wanadamu ambao hawezi kutembea, wako wanadamu hawana uwezo kutembea, wako wanadamu ambao they are not much forward. Lakini ndani mwa ibada hii there is a divine power which empowered you to march forward in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Biblia inasema huyu kiwete alikuwa hawezi kwenda, alikuwa hawezi kusogea, alikuwa hawezi kusimama, alikuwa hawezi kufanya chochote zaidi ya kuongea, naomba, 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 naomba. Uwezo hana wa kutembea, wa kwenda kwenye biashara hana, wa kwenda kwenye miradi kadhaa hana, wa kwenda kwenye masomo. Maana Biblia inasema tangu tumboni kwa mama yake anazaliwa alikuwa yupo kiwete. Biblia inasema lakini majira ya muujiza yalipokuja, wete uliondoka, wete uliondoka. Majira ya uwete yataondoka kwenye kazi ya mikono yako. Majira ya uwete yataondoka kwenye shughuli zako. Majira ya uwete yataondoka kwenye biashara yako. Majira ya uwete yataondoka kwenye kazi zozote unazofanya. Majira ya uwete yataondoka kwenye tumbo la uzazi. Majira ya uwete yataondoka. Maana kuna watu wengine wakibeba mimba tu zinakufa. Hayo ni majira ya uwete kwenye kizazi. Maana kuna watu wengine wakisoma, wanasoma vizuri, wanaingia darasa la kwanza, wanaenda form 1, wakifika tu darasa la mwisho la kufanya mitihani hawaqualify kuingilia another level. Lakini leo Bwana atayaondoa majira ya uwete ya feria yaliyokamata maisha yako, iwe ni kielimu, iwe ni kiuchumi, iwe ni kindoa. Leo utaliona anga la mbinguni linashuka kwenye maisha yako, linashuka kwenye uchumi wako, linashuka kwenye kazi ya mikono yako. Hata kama kuna majira yaliyosababisha anga la tabu likuvae, maana huyu kiwete alikuwa na anga la tabu. Kwenye ukurasa ule wa 16 utaona vizuizi kwenye kitabu chetu pale ukurasa wa 15 na kuendelea, utaona vizuizi kwa sababu ya uwete. Huyu kiwete hakuweza kwenda kufanya maombi, alikuwa na roho ya mateso, alikuwa na roho ya mauti, alikuwa na roho ya kaburi, ilikuwa inamtesa. Amewekwa kwenye mlango wa mzuri, roho ya mauti inamtesa, roho ya mateso, tabu inamtesa. Na hata leo Bwana anageuza majira ya uwete, anayaondoa kwenye maisha yako. Hali yoyote, hali ya kufa kufa, hali ya kukata tamaa, hali ya kuzaa kufa kufa iliyowekwa kwenye uchumi, Bwana ataiondoa, kwa sababu atayaamuru majira mema kwenye uchumi wako, atayaamuru majira mema kwenye kazi ya mikono yako. Kwa nini mama unatananeka? Kwa nini mama unataabika? Leo hii Bwana yupo kutenda kazi, kutenda kazi, kutenda kazi, kutenda kazi. Yamkini umenyongeka, umekaa kama kiwete, umepigwa mafundo kwenye kazi ya mikono yako, umepigwa mafundo kwenye Biashara, hayo mafundo leo ni majira ya kuondoka. Hayo mafundo yote yaliyokukamata ili usiende, ili usiende, ili usiende, utakwenda tu kwa amri ya jina la Yesu aliye hai. Hata kama mafundo yanasema uendi, napenda nikwambie saa hii yako mambo ambayo Bwana atayaachilia, nawe utakwenda, nawe utakwenda, watakuona mtu wa vingine vingine. Maandiko yanasema alipokaa kiwete alikuwa na matumaini, lakini Petero na Yohana walipofika mahali pale walionyesha matumaini. Biblia inasema wakamwambia, we kiwete, unasema nini? Yule kiwete akasema, naomba pesa, naomba pesa, naomba fedha. Biblia inasema wale akina Petero na Yohana wakamwambia, hatuna fedha, tulicho nacho ndicho tukupacho, tulicho nacho tu ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu, saa hii simama nawe uende. Hata leo liko neno la majira litakalo kusababisha usimame kwenye kazi, itakakusababisha usimame kwenye uchumi, itakakusababisha usimame kwenye cheo. Hata kama wameweka uzibe wakaficha mafaili, leo hii faili lako lililofichwa, faili lako lililofichwa ni majira ya faili lako kiuchumi kutolewa mahali likofichwa. Ni majira la faili lako la kazi ya mikono, ajira kutolewa mahali liliko. Yamkini umefichwa faili lako ukatupiwa magonjwa, hali ya magonjwa, maana wete ni ugonjwa, maana wete ni ugonjwa, kutojiweza, hali ya wete ni ugonjwa. Lakini leo Bwana anasema yuko tayari kubadilisha hali ya wete ulionayo. Yamkini hauoni njia, lakini leo iko njia, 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 iko njia. Utaiona, utaiona. Haujaiona njia, haujaiona njia, lakini napenda nikwambie utaiona njia ya mafanikio, utaiona njia ya mafanikio, utaiona njia ya mafanikio. Wamekupiga pinpoint kokote unakokwenda, hauoni mafanikio. Huyu kiwete alikuwa amepigwa beria kushoto na kulia, mbele na nyuma, haelewi atainukaje. Lakini majira yalipokuja, neno la muujiza kutoka kwa mtumishi wa Bwana ambaye ni mtaji, hata leo liko neno ambalo Bwana ataliamuru, nawe hautakuwa vile vile wakati ule ule, majira yale yale, hautakuwa vile vile, maana Yesu atakubadilisha, atakubadilisha, atakubadilisha. Kwa nini ukae katika hali ulionayo? Kwa nini ukae katika tabu ulionayo? Hey, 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 hey. Leo anasema Bwana uinuke tena, anasema Bwana uinuke tena. Hata kama alikuzuia usiombe kwa sababu ya uwete, maana kwenye hali ya uwete kuna kutokwenda kuomba, kuna kutokwenda kukesha, kuna kutokwenda kufunga, maana hivyo navyo vizuizi. Hata leo hali yoyote ambayo imekufunga usiombe, usikeshe. Leo majira mapya yameamuliwa. Sema majira mapya njoo kwangu. Sema majira mapya njoo kwangu. Piga makofi pale tena kwa sauti yako. Haleluya. Andika kizuizi kingine kinachowafanya watu wasikamate majira kiroho na kiuchumi. Majira mengine, vizuizi vingine vinasema kuto kumsifu au kumwabudu Mungu wa kweli. Kuto kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tunaona kiwete baada ya kupokea uponyaji hakwenda nyumbani. Biblia inasema aliingia hekaluni akimsifu Mungu. Sema amen. Iko nguvu ndani ya sifa, iko nguvu ndani ya ibada. Unapomwabudu Mungu, yeye Bwana anashuka na malaika, anashuka akitenda kazi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 na ule mstari wa 9 mpaka 40. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 9 mpaka 40. Kizuizi kingine ni kuto kumsifu Bwana au kutomwabudu Mungu wa kweli. Wako watu ambao hawana roho ya sifa, hawana roho ya kuabudu ndani ya maisha yao. Leo twende ukajifunze kwa mtumishi wa Mungu Paulo.
Biblia inasema, sitasoma maandiko hayo kwa sababu ya muda. Matendo ya Mitume sura ya 16, hawa watumishi wa Mungu wanatembea ndani ya Uturuki, nchi ya Uturuki, wakitangaza habari njema, wakakamatwa. Siku moja wamefanya tukio la kiibada, wakamponya mtoto mmoja, wakamponya binti mmoja aliyekuwa na pepo wa waguzi. Wale mabwana zake wakamweka huyu Paulo na Sila gerezani. Maandiko yanasema walikotiwa kifungoni. Maandiko yanasema Paulo na Sila wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kuomba huku wakimsifu Mungu usiku wa manane, vile pingu, zile pingu, ile minyororo ikakatika kwa sababu ya nguvu ya sifa, kwa sababu ya nguvu ya sifa. Hata leo utakapoendelea kumsifu Bwana, hata kupitia maombi, maana yako maombi ya sifa, unamuinulia Bwana, unamwambia Bwana, hebu niangalie mimi, umeniumba vizuri. Yako maombi ya sifa ambayo yatasababisha muujiza wako kwenye maisha yako, muujiza wako kwenye uchumi wako. Yako maombi ya sifa. Sema maombi ya sifa. Haleluya. Maandiko matakatifu yanasema Paulo na Sila walivyokuwa wanamuomba Mungu. Tusome kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 24 27 pale, maandiko machache tu. Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 24 hadi ule mstari wa 27. Biblia Takatifu inasema ule mstari wa 24, tuanzie ule mstari wa 23. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Hebu sema kulindwa sana. Biblia inasema baada ya kuamrisha hawa walindwe sana gerezani, maandiko yanasema naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale, kwa minyororo. Lakini panapo majira ya usiku wa manane, Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Maandiko yanasema ghafla, titi for tati, ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifundo vya wote vikalegezwa. Ndani mwa kumwabudu Mungu, ndani mwa kumwomba Bwana, ndani mwa kumsifu Bwana, viko vizuizi vilivyokamata majira. Usiingie Februari, hivyo vizuizi vinakatika katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Biblia inasema Paulo na Sila hawakuona vile vifungo walivyokuwa wamekamatwa navyo. Maandiko anasema kupitia vifungo walivyo navyo wakasema, kwa sababu ametufunga mikononi tu, midomo yetu haijafungwa, kwa nini tusisifu? Kwa nini tusiombe? Kwa nini tusiombe? Biblia inasema wakaanza kupaza sauti, wakaanza kupaza sauti. Biblia inasema wakamlilia katika Bwana, wakamlilia Bwana, naye Bwana akayavunja mafungo yao, akawaponya na ziki zao. Na hata leo utakapo msifu Bwana, utakapo muomba Bwana, naye Bwana yuko tayari kuondoa vizuizi vilivyokamata uchumi, vilivyokamata familia, vilivyokamata ndoa, vilivyokamata elimu, maana yuko Bwana anashuka. Haleluya! Kila wakati mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi, miongoni mwa skill, miongoni mwa juzi alizokuwa nazo, si kwamba alikuwa tu mpiga keyboard, si kwamba tu alikuwa mpiga kinubi, lakini alikuwa ni mtunga nyimbo. Na ndiyo maana anaitwa Daudi mfalme. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa sifa, alikuwa ni mtu wa kumwabudu Bwana, alikuwa ni mtu wa kumwadhimisha Bwana. Naye Bwana wakati wa vita alituma wavizi yao, wakashuka, wakawapiga maadui, maadui wakatawanyika. Na hata majira haya wako maadui watapigwa kwa ngurumo ya sifa. Tetemeko litashuka ndani ya ardhi yako, ndani ya uchumi wako, litatetemesha wachawi wote, wataanguka chali Chali chali, wataanguka chali. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameshuka na jeshi la mbinguni. Bwana ameshuka na jeshi la mbinguni. Hata leo Bwana yupo kushuka, Bwana yupo kushuka, Bwana yupo kushuka, Bwana yupo kushuka. Usijitazame ukajidharau, usijidharau, usijidharau. Sema ndugu yako usijidharau. Sema na ndugu yako, mwambie usijidharau. Wewe ni mtu mkuu, utasababisha mambo makuu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kabisa, Mungu wetu ali hai. Andika haraka haraka vizuizi vingine. Kizuizi cha nne, kizuizi kingine ambacho kinaweza kuzuia watu wasivuke vikwazo, wasivuke vikwazo ili kukamata majira. Andika kukosa ujasiri kiimani. Lose and lack of confidence. Kukosa ujasiri kiimani. Utasoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 3 hadi 14, na Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 hadi 31. Utaona mtu akikosa ujasiri wa kiimani, maana yake amepigwa kwenye kifungo cha kutoomba, cha kutokesha, cha kutokuwa na roho wa Mungu. Maana yake mtu akikosa ujasiri wa imani, hata roho wa Mungu hayuko ndani ya waoga. Roho wa Mungu anashuka kwa mtu ambaye ni jasiri. Na ndiyo maana tunamuona mtumishi wa Mungu Samsoni alimuua simba, alimuua kwa sababu alikuwa ni jasiri. Daudi aliua dubu kwa sababu ya ujasiri wa kiimani. Yale usiyoyaweza leo ndani mwa majira yanawezekana. Yale usiyoweza ndani mwa majira ya leo yanawezekana. Ulioshindwa jana leo hautakuwa kama jana, maana leo ni leo, jana ni jana. Leo ni leo, jana ni jana. Hebu sema leo ni leo, jana ni jana. Haleluya. Jambo la tano, kizuizi cha tano ni manunguniko na uchungu moyoni. Afadhali mwalimu amenisaidia kipindi cha kwanza. Wako watu ambao wana manunguniko, wako watu ambao wana uchungu moyoni, kikwazo cha kutopokea majira yao. Ni kweli umekaa miaka mitatu bado mtoto hujapata, kwa nini unanungunika? Mungu wetu sio Mungu wa manunguniko. Biblia inasema Mungu wetu anajibu kwa wakati wake. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Wako wana wa Israeli ukisoma Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 hadi wa 9 utaona wana wa Israeli wamefika sehemu fulani wakakutana ugumu. Maandiko yanasema Israeli wakaanza kunungunika. Hebu sema manunguniko. Wako watu ambao wananungunika, wako watu ambao wana uchungu ndani ya majira haya. Leo usiruhusu uchungu kwenye familia yako, usiruhusu uchungu kwenye ndoa, usiruhusu manunguniko. Maana manunguniko yananyonya nguvu za Mungu, manunguniko yananyonya hali ya unyenyekevu, yananyonya. Leo ndani ya majira haya Bwana anakwenda kufuta huzuni, anakwenda kufuta manunguniko. Hata kama ulilalamika kwa miaka mingi, leo napenda nikwambie yuko Bwana anakwenda kushindia. Hata kama wao wanasema utashinda, wewe unashinda tu, unashinda tu, unashinda tu, unashinda tu, unashinda tu. Jambo la mwisho tunapomaliza tuanze maombi. Jambo la mwisho, kikwazo cha mwisho ambacho mtu kinaweza kumzuia asikamate majira ya kiuchumi na kiroho, majaribu na vita kali. Wako watu ambao wanapita kwenye majaribu magumu, hawaoni mlango wa kutokea, hawaoni mlango. Hayo majaribu yanawafanya watu wengine hata waanze kukufuru. Wanasema, Mungu kama ungelikuwepo mimi bora nisingezaliwa, ungenichinja tangu ukiwa tumboni. Mungu anajua kwa kusudi gani alilokuumba, na ndio maana leo yuko hai ili uitende kazi yake, udhihirishe ukuu wake. Ukisoma Ayubu ile sura ya 2 na ule mstari wa kwanza hadi wa 11, Biblia inasema Ayubu alipita kwenye wakati wa majaribu.
Alipita kwenye wakati hali mbaya, vita ni kali, adui amemtazama, anataka kumla, lakini Biblia inasema Ayubu mtumishi wa Bwana akasimama akasema, mimi nitasimama, ninamjua mtetezi wangu yuko hai. Ayubu 19:25 anasema ninajua ya kuwa mtetezi wangu yuko hai, naye atasimama, naye hakika atasimama. Biblia inasema wakati mwingine shetani adui alikuwa anapeleka malalamiko, anasema kwa nini unamlinda? Kwa nini unamtunza? Niachie mimi nimgaragaze. Yako majira ambayo shetani anaweza kujidai, lakini yako majira shetani atameza wembe. Hebu sema shetani lazima ameze wembe, lazima ameze visu. Haleluya! Biblia inasema Ayubu wakati anapata majaribu, tangu kwenye ndoa mpaka nje, marafiki zake, Ayubu anasema mimi sitaacha kumshikilia Mungu. Na hata ndani mwa ibada hii, wewe uliyekubali kumshikilia Mungu, yako mambo ambayo Bwana atayaamuru yainuke, hata kama adui anakupitisha, hata kama adui anakusumbua, lazima shetani akatiliwe mbali. Atakatiliwa mbali kwenye uchumi wako, atakatiliwa mbali, atakatiliwa mbali. Nyosha mikono yako juu mbele za Mungu wetu aliye hai. Sema, ee Yesu, leo ninamwamuru shetani anakatiliwa mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila majira ya adui yaliyokamata maisha yangu leo, majira ya magonjwa toka, majira ya kansa toka, majira ya tabu toka, majira ya kutosoma toka leo kwa jina la Yesu. Natubia kila uovu niliyoutenda maishani mwangu kuanzia leo. Nyosha mikono yako juu, sema, ee Yesu, leo ninatubu, ninatubu, naomba unisamehe kila uchungu ulioko moyoni, naomba uondoe kwa jina la Yesu. Nami nakataa vifungo vya giza visinikamate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavua, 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 ninavua. Nyosha mikono yako juu. Wako watu ambao wamekamatwa majira yao, wanasema watu wengine wanasema huyu mwanamke hataweza kupata mimba, hataweza kufanikiwa. Hayo ni majira ambayo watu wanayatamka kwenye maisha yako. Saa hii ninaikamata hiyo nguvu ya maneno iliyokamata kichwa chako, wanakizungusha kila wakati wa usiku, kila wakati wa usiku, kila wakati wa usiku, unasikia baridi. Saa hii ninapiga hiyo madhabahu iliyokamata mwili wako ili kuweka baridi, ili kuweka baridi. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako. Saa hii ninapiga kila nguvu iliyokamata mwili wako, unajisikia baridi wakati wa jioni. Saa hii waliopiga kichwa chako, toka. Wewe uliyeshikilia maisha ya mtu huyo, ninakupiga. Wewe ni Maimuna, wewe ni Subiani. Saa hii walisema hatasoma mwanamke huyu, hatasoma binti huyu, hataolewa binti huyu, hatazaa. Saa hii napasua hayo majira, majira ya uganga, toka, toka. Wewe mganga uliyemkamata mwanamke huyu, anasomeka kwenye ungo, anasomeka kwenye vibuyu. Wewe uliyemkamata mtu huyu, uso wako umeusiriba, uso wako umeusiriba, uso wako umeusiriba, uso wako umeusiriba. Umeweka nyoka ndani ya tumbo, joka linalotembea linakula mimba, linakula watoto. Hilo ni joka, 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 joka la ukoo, toka, Ninapiga hilo joka lililoshikilia mimba, lililoshikilia mimba, lililoshikilia mimba, lililoshikilia mimba, lililoshikilia mimba, lililoshikilia kizazi. Toka! Wewe ni joka, wewe ni joka, wewe ni joka, joka la ukoo la kabila. Huyo ni babu na mkongojo wake, huyo ni babu, huyo ni babu. Amesema mtoto huyu hata kwenda kokote na kufanikiwa kokote. Saa hii ninafuta maneno ya babu, maneno ya babu. Toka, toka, toka. Umemkamata mtu huyo kwenye uso wake, kila wakati uso unawasha, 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 uso unawasha. Napiga hiyo miwasho ya uganga iliyokamata maisha yako, iliyokamata uso wako, tumbo lako linawasha, mikono yako inawasha. Hiyo ni mikono inawasha, hiyo mikono inawasha, hiyo mikono inawasha. Toka wewe uganga uliokamata mikono, saa hii napasua hiyo mikono inawasha. Toka, toka. Ninapiga madhabahu za uchifu, napiga madhabahu za uchifu. Saa hii mikono inayozungushwa isikamate mali. Wamesema ndani ya ukoo huu hakuna atakayetajirika, wawe na majira ya umasikini. Saa hii nafuta hayo majira ya umasikini. Hayo ni majira ya umasikini yaliyokamata mikono yako, yaliyokamata na kuita wewe, uko ndani, uko ndani ya mwili huu. Toka, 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 toka. Umemkamata mwanamke huyo, umemkamata mwanamke huyo, afanyike kituko, afanyike kituko, afanyike kituko. Saa hii hiyo nguvu iliyoshikilia miguu usiende. Wamekamata, wameweka nyoka kwenye miguu yako, wameweka nyoka kwenye miguu yako, wameweka nyoka kwenye miguu yako, kwenye unyayo ulipokanyaga, njia panda ya kwenda kwa bibi, njia panda ya Tanga, njia panda ya Bagamoyo, njia panda ya Musoma, njia panda kwa jina Yesu. Toka, toka. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, mbele za Mungu aliye hai. Saa hii ninapasua hivyo ni vibuyu walikuandika kwenye vibuyu vya ukoo, wakasema huyu ni wetu. Kibuyu kinadai damu, kibuyu kinadai kafara. Hicho kibuyu, hicho ni kibuyu, hicho ni kibuyu, hicho ni kibuyu. Toka, toka, toka. Kibuyu cha ukoo, hicho ni kibuyu, hicho ni kibuyu. Wanasema kila wakati, kila mwaka waue. Wameua mama, wameua babu, wanaua, wanataka kuua mtoto aliyoko ndani ya tumbo, wanataka kuua mtoto aliyoko ndani ya tumbo, wanataka kuua mtoto. Toka, toka hiyo roho ya mauti. Saa hii napiga hiyo ngome yenu, ngome iliyoshikilia maisha ya mwanamke huyo. Wamekamata uzazi, wamekamata watoto, wakasema hawa watoto hawatafanikiwa, hawatasoma, hawatasoma, hawatasoma. Haya, tumbo lako liliyoshikiliwa, huyo mtoto aliyeshikiliwa kila wakati anavurugwa, roho ya kuvurugwa, roho ya kuvurugwa, toka, toka hiyo roho ya kuvurugwa. Saa hii napiga wewe uliyeweka, umemchoma sindano mwanamke huyu kwenye mguu wa kushoto, kwenye mguu wa kulia umepiga sindano. Saa hii ninapiga hiyo sindano ya kichawi na ichomoa kwenye mguu wako kushoto, mguu wa kulia. Wewe uliyekaa ndani ya kitovu, toka, toka.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.